Miaka 17 sasa, familia moja kutoka eneo la Likuyani, kaunti ya Kakamega imetafuta haki ya ugavi wa ardhi yenye thamani ya shilingi milioni 110, ila jitihada zao zimeonekana kuambulia patupu kutokana na kucheleweshwa kwa kesi hiyo. Familia hiyo ambayo inaishi kwenye kipande cha ardhi ya ekari moja katika eneo la Fafaro inahisi kwamba haki yao inazama licha ya kwamba kesi imefanywa na majaji wakuu kwenye idara ya mahakama, ila mwafaka haujapatikana. Elvis Kosgei na maelezo zaidi.
Mary Nangila na wanawe watano bado wanasubiria uamuzi kutoka kwenye mahakama ya kesi iliyowasilishwa mnamo Novemba 14 mwaka 2004 baada ya inasemekana kuwa mumewe Barnabas Masinjila Ambutsi kufariki. Kesi hiyo ya urithi wa kipande cha ardhi ilianzishwa baada ya familia hizo mbili kukosa mwafaka kwenye ugavi baada ya marehemu kufariki bila kuacha wasia wowote wa urithi. Kinachozozaniwa ni takriban ekari 535 kutoka kwa familia hizo, magari, trekta miongoni mwa mali nyingine.
Sina ene, niko tu hivi. Sasa hata nashindwa vitu yenye unapitisha kotini, lawyer wenye wameweka hao si hatujawahi kuwaona. Hata hakuna siku wametuita kuja tunapitisha hii. Unaonanga tu wamepitisha. Unaonanga tu wamepitisha. Sasa ninaomba tu Mungu kama iko haki itendeke tu, watuhurumie. Na hawa watoto wangu, nilikuwa mke wa huyo mzee, nilikaa na huyo mzee, hata mimi ndio nilimlea.
Consent order ilisema ya kwamba sisi tumekubalia the first family ku take up the administration. So from there walikuwa wamechukua the administration na wamefanya kila kitu, wameweka mode of distribution ambayo sisi hatukukuwa included anywhere.
Kesi hiyo ambayo imekuwa mahakamani kwa zaidi ya miaka 10 imesikizwa na majaji zaidi ya 10 wakiwemo Jaji Mkuu Martha Koome, naibu wake Philomena Mwilu, mwanasheria mkuu Paul Kihara, majaji Aggrey Chelule, M.A. Angawa miongoni mwa majaji wengine.
Chief Justice Wahome, ninaomba tu unisaidie. Chief Justice Wahome, unisaidie, nimeumia, nimeumia, hata sina chakula saa hizi, mimi ni mgonjwa, hata mahali nakaa hakuna mahali naweza mwaka maji. Unisaidie.
Appearing on their mode of distribution was my mom, na amepewa 4 acres out of 535 acres. Na kuna out of, acha tuseme tu out of the estate of 101, 110 million, yeye amepewa 4 acres.
Ila kwa upande wake Eunice Lungatsiba, mke wa kwanza wa Barnabas Masinjila, marehemu hakuweka bayana kama alikuwa na familia nyingine, hivyo kuwa vigumu kuwajumuisha kwenye wosia.
Unajua the issue is that when my father died, haku introduce kwa hawa.
Haku?
Haku introduce huyu, haku introduce hawa watu wote, haku introduce kwa hiyo watu wengine.
Kwa hivyo hamko mnajuana na hii familia ingine?
Ilikuwa inafichwa. Unajua kuna kitu.
Eh.
Japo kesi hiyo itasikizwa tena Februari tarehe 2 mwaka 2022, familia hii sasa inataka Jaji Mkuu Martha Koome kuingilia kati na kusaidia katika kukamilisha kesi hiyo ambayo imechukua takriban miaka 17. Elvis Kosgei, KTN News.